Bana, kuna mambo ambayo bado yanawashangaza watu wengi kupitia hichi ambacho Harmonize ameweza kukisema. Nimepita katika ukurasa wa Ibraah mpaka kwa hivi sasa kuna mambo ambayo hayajabadilika. Tamko la Harmonize limetoka mapema tu na Ibraah nafikiri kabisa hili tamko analo na analijua. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka kwa muda huu nimejaribu kwenda kuangalia ile sehemu walipoandika kwamba sign under, yani amesainiwa na management gani. Hii hapa bado ile Konde Gang bado ipo, namba za simu zile zile bado zipo, booking ipo ile ile email ambayo ilikuwa kwa ajili ya kufanya booking. Je, inawezekana kwamba Ibraah ameondoka na management iliyokuwa inakuwa ina manage, wameenda nayo katika sehemu fulani, au mchezo ulikuwa unachezeshwa? Kwa sababu kuna vitu vingi vinawezekana vikawa vinafanyika. Msanii mpaka kwa muda huu hajabadilisha logo yake ya kwamba amesainiwa chini ya lebo gani, bado mpaka muda huu hajabadilisha. Na kama angekuwa kwamba amebadilisha, basi ingetengeneza picha kwamba ameenda sehemu gani na anafanya kazi na wakina nani kuanzia hivi sasa. Ni ishara kwamba labda amegoma kabisa bana, mlivoniaga mmeniaga katika misingi ambayo mimi mwenyewe labda moyo wangu unaniuma. Let us wait tuone huko siku za usoni nini ambacho kitafuata, kwa sababu kuna namna kama vile Ibraah anajisikia labda moyoni mwake hajafanya wema kuichi ambacho amekifanya, lakini kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiliongelea jambo hili katika misingi ambayo si mizuri sana, wanahisi kama vile Harmonize amechukizwa au Harmonize ameitwa na serikali wao wenyewe, na mwisho wa siku wamehitaji kile ambacho wamekuwa wakikifanya vizuri. Yani wao basi wanaendelea basi kukifanya vizuri zaidi, kwa sababu Harmonize pamoja na Ibraah wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa muda mwingi sana, na kwa hivi sasa inavyoonekana kwamba Harmonize inawezekana kwamba ameitwa na wameongea naye au management ya kwake Harmonize wamepewa tamko, na hizo pesa labda wameambiwa kwamba zinaweza zikarudishwa kupitia njia nyingine tofauti na hiyo. Wamwachie kijana hizi timbuli timbuli za hapa na pale ziishe, kwa sababu uongozi una uwezo wa kuongea na msanii vizuri kabisa, na mwisho wa siku wakapanga mikakati mizuri kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Hili la bilioni 1 Harmonize kuliacha ni kitu ambacho sidhani kama vile ameiacha hiyo hela, labda kama ameamua kumwacha aone atafika wapi, kwa sababu kuna kauli moja ambayo wanasemaga watu, yani kile ambacho unamfanyia mtu mwingine basi hata wewe mwenyewe kinaweza kikakurudia vile vile. Na ukawe ukijua kabisa kwamba Ibraah yawezekana kwamba kwa hivi sasa alivyoachiwa Harmonize amemwachia kwamba nenda, lakini ukawe ukijua kwamba ulichonifanyia pia kinaweza kikakurudia. Kauli namna hiyo pia inaweza ikafanya karma uwaga inarudi. Na niwakumbushe tu kitu kidogo, kuna siku za nyuma tena kidogo hapa Harmonize alishafanya kazi pamoja na Anjella pia, na mwisho wa siku Anjella akaenda akamsema katika media tofauti tofauti, akalipwa baadhi ya fedha, akaongea maneno ambayo ni ya kutisha. Maneno yale pia mpaka sasa hivi basi yana trend siku hadi siku, na kutrend kwake katika yale maneno kumeweza kuleta mambo mengi zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna mambo ambayo Harmonize tena naye aliyaongea akasema, jamani msapotini, msapotini Anjella. Leo hii tena ameongea tena lile lile neno, jamani msapotini, msapotini Ibraah. Kwa hiyo utapata picha kwamba sawa, sio kila mtu anayesema kwamba msapotini mtu fulani anamaanisha, sio. Ukae ukijua kwamba kuna mtu kabisa roho yake inamuuma, ila anatamka tu kwenye uso wa watu kwamba jamani msapotini Ibraah, mkipata show muiteni afanye show kwa bidii. Jamani, ninawasisitiza katika jambo hili. Kuna kitu kinaitwa ushirikina. Mkumbuke pia kuna Mungu. Kwa hiyo ukishagundua kwamba kuna Mwenyezi Mungu, basi jua kabisa kwamba kuna ushirikina. Sio kila mtu anayekuambia kwamba nimekupokea kwa amani basi amekupokea kwa amani kweli. Hapana, wengine wanaonyesha tabasamu katika uso, lakini katika nyoyo zao zina machungu ya kutisha. Tambueni jambo hilo. Anjella naye pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa kabisa kwenye game anaelekea kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku akaanza kumuongea Harmonize katika misingi ambayo kila mtu aliinua mikono juu, baada ya audio moja kuweza kuvuja, na akaja akabisha kabisa akasema kwamba ile sauti sio ya kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unajiuliza, inawezekana vipi mtu anasaidiwa na mtu fulani na mwisho wa siku huyu huyu mtu anaenda kumuongea nje vibaya sana. Mfano kama Anjella, ukijaribu kumwangalia, alipokelewa pale, alikuwa ametoka katika sehemu ambayo ni ya nje kabisa, yani ustaa alikuwa anauota. Imagine mtu alikuwa anauota kabisa ustaa, anafanya kazi katika vichochoro. Imagine anafanya kazi sokoni, yani wanapiga kinanda, yeye anaimba live ndo adondoshewe 200 kwenye kikombe na mtu apite.
Na mguu wake hapo ulikuwa kabisa unaonekana kabisa kwamba bado mnene kabisa, vile vile una changamoto. Lakini katika siku hizo za mbeleni aje tena akamsema Harmonize. Kwa hiyo kuna mengi ambayo mnaweza mkawa mnajionea kabisa, kwa sababu njia ambayo Anjella amepitia, njia ambayo Ibraah amepitia, na Harmonize maneno anayokuja kuyatamka baada ya watu wao kumuongea vibaya sana, mnaweza pia mkajionea wenyewe njia ambayo anayoongea ni ile ile. Jamani, wasapotini, mkipata show wasapotini. Kivuli cha Konde Gang kilikuwa kinampa Ibraah nafasi kubwa sana katika tasnia hii, kwa sababu kuitwa moja kati ya mwanafamilia wa Konde Gang, mwanafamilia wa Konde Gang ni kitu ambacho ni title kubwa sana, kiasi cha kwamba ni sana kusema kwamba hivi msanii kama tumtaje tu msanii mmoja ambaye kwa sasa hivi anaonekana kwamba anajitahidi kwenye game, lakini kujitahidi kwake sio kwa asilimia hizo ambazo kama Ibraah alivyokuwa anaonekana anapewa spotlight, yani mwanga, yani Instagram nzima inamwangalia, watu katika page mbalimbali wanamuongelea, Twitter wanamuongelea, wakimuongelea Harmonize waache kumtaja Ibraah. Asubiri nikupe mtu mmoja. Kwa mfano kama Jay Melody ni moja kati ya mtu ambaye anajituma sana na anahakikisha kwamba kazi zake zinaenda katika sehemu kubwa sana kwa jamii. Anajituma, yani kwenye swala zima la kazi anajituma sana. Lakini ile spotlight aliyokuwa anapewa Ibraah, angepewa Jay Melody, basi katika siku ya leo tunavyoongea Jay Melody angekuwa ni moja kati ya mtu mkubwa sana, kwa sababu kama hits anatengeneza hits vile vile, lakini zile spotlight ambazo anapewa msanii ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Kwa hiyo kutengeneza brand pale, Jay Melody angepewa tu spotlight kama ya Konde Gang wanavyopewa spotlight wao kama wao, wanavyoangaliwa na watu, wanavyoonekana kwamba ni watu ambao wana thamani katika jamii. Bana, ni kitu ambacho Jay Melody angekuwa mbali zaidi ya hapa tunapomuona. Kwa sababu Jay Melody ukiangalia nyimbo zake ambazo amezifanya zimefanya vizuri ni ngoma kama Nakupenda, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Angalia Jay Melody anapoachia albamu kwa mtiririko, ni mtu anayejipush mwenyewe. Ukiangalia namna ambavyo anajipushi kuna utofauti kidogo. Yaani kuna namna ambavyo, haya tuseme kwamba Marioo ni kwa miaka kadhaa hapa hivi ameanza sasa kupata ule ukubwa baada ya kuanza kujilinganisha na wasanii wakubwa. Baadhi ya statement mbalimbali zimeanza kutoka kwamba anajipushi na watu mbalimbali, genge anaanza kutembea nayo, pesa kweli anapata. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba pesa anapata, ile tagi anayoipata msanii kama msanii kuanzia huko chini mpaka pale juu, kwa kweli Ibraah inabidi awe macho sana. Yani kwa sababu kwenye generation yake ni moja kati ya mtu ambaye anakompiti na watu wengi sana, na yatambulike kwamba kivuli cha Konde Gang kilikuwa kinampa nguvu kubwa sana, pamoja na kwamba alikuwa ni uwekezaji ni mdogo ambao unaonekana kwamba mwaka jana kwamba amesema kwamba mwaka jana 2024 alifanya vizuri, Harmonize amewekeza milioni 6. Sawa, amewekeza milioni 6 ni sawa, lakini wewe kama wewe pia na wewe unapaswa pia na wewe hapo hivi uangalie namna wewe hapo kujipushi. Namna ambavyo unanyimwa ndio namna ambavyo na wewe pia unazidi kuumiza kichwa. Hiyo ndio njia ambayo watu wengi wamezidi kutoboa, na namna ambavyo unapata kwa wingi ndio namna ambavyo watu wengine wanabweteka. Kwa hiyo kuna mambo mawili, unaweza ukawa provided, lakini pia kwa asilimia kubwa ukawa unapewa vitu vingi, kwa asilimia kubwa pesa nyingi, uwekezaji mkubwa, lakini wewe mwenyewe kama msanii haujitumi. Kwa hiyo kama msanii haujitumi, ni lazima tu yule mwekezaji atapunguza hela yake kwako. Tuangalie tu kuanzia kipindi ambacho Ibraah amekuwa signed under Konde Gang mpaka katika mwaka jana na mwaka juzi ambapo anasema kwamba hivi lebo ilikuwa imtimizii malengo yao vizuri. Ukijaribu kuangalia, kuna kipindi ambacho lebo kweli iliwekeza pesa yake lakini haikurudi. Ndio maana ile pesa ambayo waliwekeza, msanii kama msanii Harmonize anashindwa kuwekeza vile vile kwa sababu pesa haikurudi kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wana hasara ya kiasi fulani. Na ukiangalia sawa, ana hasara ya kiasi fulani, lakini kwako wewe msanii, tuangalie tu kwa yale mambo ambayo wewe msanii kama msanii, zile jitihada zako ambazo unaziweka, usije baadaye ukazifanya zikawa lawama. Wewe ongea nao vizuri, jamani, tumeshindwa na hapa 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 na hapa, malizana nao, mwisho wa siku watakuruhusu tu. Ongea nao ndani kwa ndani, yakitokaga nje tu yanaanza kuwa mabaya, kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa, tumekuja kugundua mambo yote sasa hivi, na haya tulivyogundua tumefaidika sisi hapa nini, na wewe pia umefaidika nini. Sawa, unaweza ukaona kwamba ndio jamii imeamua kukusaidia. Je, huku uendapo nani atakaye kusaidia kwa kiasi kile ambacho sisi tulikuwa tunakiona kwamba Harmonize aliwekeza kwako, na baada ya kuwekeza Nini ambacho alikipata? Hakuna, hamna show ambazo zimefanyika mpaka ukaweza kumlipa Harmonize kwa kiasi hicho ambacho watu wanafikiria kwamba inawezekana kwamba ushapokea show za milioni 10, milioni 15, labda 200 kuanzia umejiunga Konde Gang, au 100 au 30. Unakuta ni chache sana. Ila anyway, ngoja tuone utakapofika, yani atakapofika katika grade ambayo hapa alikuwa anaitaka. Je, kweli atafika katika level hizo au ndo zile zile kelele za aliniacha, wameniloga, mambo kama hayo? Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.